Basi bwana, ulevi yani huwezi ukanywa ukawa mnywaji afu usipate kijimambo. Wanywaji watanielewa. Yaani mlevi yoyote ni mtu smart sana, lakini lazima katika unywaji wake ana kumbukumbu ya kitu kilichomtokea katika unywaji wake. Bwana, siku moja bwana, lazima gari la mshikaji, nikaenda kupiga misele. Nimeenda kupiga misele Tabata. Mimi napenda sana kwenda kula kunywa nini nini Tabata, alafu yani nianzie kule alafu nirudi Sinza au na kwingineko. Mimi sio mtu wa Masaki, sio Mikocheni wapi au sio viwanja vyangu. Mimi nacheza na watoto wa eneo hili hili la nyumbani, yani tuseme Tabata, Sinza. Siku nimeazima gari naenda kunywa Tabata, piga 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 vitu, piga vyombo, piga vyombo, nika toka Tabata na washikaji karudi zetu pande za Sinza. Enzi hizo kiwanja kilikuwa tunaenda La Chazi pale Sinza Mori pale, piga La Chazi, piga La Chazi. Washikaji wasema bwana, sasa hii mida hii tukamalizie wapi? Tuende tukacheki watoto. Zetu La Chazi, tukaingia zetu moja hivi kwa maeneo kama sikosei ni Mikocheni, sio wapi pale, lakini siwezi kukumbuka jina vizuri kiwanja kinaitwaje. Anyways, tukanywa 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 tukanywa. Sasa washikaji wakaondoka, mwingine nikamrudisha Kijitonyama ili na mimi nitoboe Kijitonyama nitokee chini kwa Mama Salma Kikwete shu niingie Sinza. Sasa wakati nimeshamshusha mshikaji, niko peke yangu kwenye gari narudi sasa nyumbani. Unajua zile unaendesha gari macho yako hivi tu, lakini bwana unaijua njia, unafika nyumbani. Fika zetu kaomu, kufika nyumbani pa getini, paki nini fresh, mepaki nje. Eti nikafungua mlango nikaingia ndani. Fungua mlango nimeingia ndani, eti nimelala. Naamka asubuhi, yaani ile saa 5 saa 6 nacheki nje hamna gari. Piga hofu, yani wasiwasi, nawaza ni nini gari nimepeleka wapi? Naanza kupiga simu, jamani, mwanangu jana ilikuwaje? Angola, mbona umetushusha fresh tu na gari urudi nalo? Bana, gari silioni, gari lilikuwepo nimelipaki ndani silioni. Kumbe jamani bana, gari nilipaki nje ya geti tena vizuri tu kabisa. Nilipaki nje ya geti vizuri, nikasema eti yani sijui nilikuwa nawaza kwamba naona uvivu kufungua geti, kwa hiyo nitalipaki kesho naondoka tu namrudishia mwenyewe. Kwa hiyo nikiamka, kwa hiyo sasa mimi nikajua ngoma iko ndani wameshaiba. Stress, piga simu vya kutosha, stress pombe wana katika mmoja kati ya vitu katika unywaji wangu sitasahau ni hiyo, yani unapoteza kumbukumbu, unaamka na hangover, hangover inakata, unaweza kusumbua watu, kumbe kitu umekipaki vizuri mwenyewe. Yani ulikuwa na halmashauri yako ya kichwa na wewe mwenyewe.